Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya wakati ulioamriwa inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na ninasoma katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 na ule mstari wa 18 na wa 19. Biblia inasema, hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Bwana akajibu akawaambia watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitawafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa. Sitawafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa. Tunaona Biblia inaeleza ya kwamba Bwana akainua wivu wake. Halafu akasema, sasa kwa kuwa mataifa wanawatazama ninyi ya kwamba mmeliitia jina langu, lakini bado mpo katika hali mbaya, nitainua wivu wangu. Halafu akasema ya kwamba ataachilia nafaka na divai na mafuta. Anasema nanyi mtashiba kwa vitu hivyo. Halafu anasema ya kwamba wala sitafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa. Haya ni maombi ambayo nataka tuyafanye wakati huu, kwa wakati ulioamriwa na Bwana. Nataka tu kwanza uelewe ni kwa namna gani unatakiwa uende mbele za Bwana ukauamshe wivu wa Bwana. Biblia inasema njooni tusemezane, tukumbushane, haja zenu na zijulikane. Mtu mmoja aamue kwenda kuamsha wivu wa Bwana, amwambie Mungu, tazama hali ninayopitia, amsha wivu wako. Utaelewa ni kwa namna gani Mungu huwa anaamsha wivu wake. Kuna namna nyingi ambazo Mungu huwa anaamsha wivu wake. Jambo la kwanza, endapo kama mtu ameamua kuabudu miungu migeni, Mungu huwa anaamsha wivu wake. Namna hiyo, anaposema anaamsha wivu wake kwa staili hiyo, huwa anaamsha hasira yake, kwamba huyu mtu ameamua kuabudu miungu migeni, basi Mungu anaamsha wivu wake, anaua, anaangamiza kwa kuwa umeamua kuiabudu miungu migeni. Hiyo ni namna ya kwanza ya Mungu anapoinua wivu wake. Lakini unaposikia kwa habari ya kuamsha wivu wake katika namna mbalimbali, kumbuka pia hata vile ambapo unaweza ukawa unampenda mtu kuliko yeye Mungu, Mungu anaamsha wivu wake, anaua yule mtu unayempenda zaidi, anamwangamiza na mahusiano anayaondoa. Ni aina ya wivu. Unapenda kazi kuliko kumpenda Mungu. Unamheshimu bosi wako kuliko unavyomheshimu Mungu. Unaheshimu ratiba za kazini kuliko unavyoziheshimu ratiba za Mungu. Mungu anaamsha wivu, anaharibu vitu vyote vile. Kama ni kazi, anakufukuzisha hiyo kazi kwa sababu imefikia kipindi kazi imeondoa mahusiano yako na Mungu. Chochote kinachonyanyuka kwa nafasi ya Mungu, Mungu anaamsha wivu, anakiondoa. Sasa hiyo ni aina ya wivu. Lakini hapa tunaona aina nyingine ya wivu ambayo Mungu huwa anaiamsha endapo kama mtu wake aliyeitwa kwa jina lake, ambaye watu wote wanamuona ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu, pale ambapo yule mtu sasa kwa namna moja au nyingine akapitia hali mbaya, halafu watu wakaanza kuliangalia jina la Bwana wakimlinganisha na yule mtu kana kwamba Mungu ameshindwa. Hata Musa alimshauri Mungu, akaambia Mungu, kumbuka ukiwaua watu hawa watu ni ukweli wamekutenda we Mungu dhambi, wamekukosea, wamejiona mapanzi katikati ya yale majitu, na wakati we Mungu umejidhihirisha kwao kwa namna mbalimbali. Ukiwaondoa watu wote hawa, kumbuka jina lako. Biblia inasema Mungu akaona wivu juu ya jina lake kwa watu wake, hakuwaua, akasema nagairi kwa ajili ya jina langu, ninagairi. Akainua wivu. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali za wivu, lakini namna hii Mungu anasema hivi, kwa kuwa umeonekana una njaa katikati ya mataifa na unaitwa kwa jina langu, lakini umelala na njaa. Kwa kuwa unaonekana una kazi Katikati ya mataifa ambao wanajua ya kwamba wewe unaliitia jina langu na wewe unajulikana kwa jina langu, kwa kuwa una kiu na hauna cha kunywa na unaliitia jina langu na watu wanajua wewe ni mtu wangu, kwa kuwa haujaolewa na watu wanajua ya kwamba wewe ni mtu wangu, basi maandiko yanasema Mungu anaamsha wivu wake kulilinda jina lako kulilinda jina lake kupitia wewe, kwamba atakapokupa wewe mtoto jina lake litatukuzwa mbele ya mataifa. Utakapopata chakula ukashiba, jina lake Mungu litatukuzwa mbele ya mataifa kupitia wewe. Utakapopata afya njema, jina lake Mungu litatukuzwa mbele ya mataifa kupitia wewe. Kwa wivu wa Mungu huwa unainuliwa. Akasema wivu wake atauinua, atakupa chakula ukale na kushiba, ataachilia mbele zako nafaka na divai na mafuta, utashiba na vitu hivyo vitakuwa kwako jina kwa Bwana ya kwamba wivu wake umenyanyuka. Anasema wala sitawafanya tena kuwa aibu. Nataka mtu mmoja ainue aibu yake wakati huu. Ni wakati ulioamriwa na Bwana. Yamkini ipo aibu yako ambayo inasemekana hadi kwa mataifa. Inua aibu yako, mwambie Mungu, kupitia aibu yangu hii wivu wako uinuke. Kupitia aibu yangu hii wivu wako leo, ninaukaribisha wivu wako katika aibu yangu. Ninaukaribisha wivu wako huu katika aibu yangu hii. Kama haujaolewa, mwambie Mungu na kukaribisha, na ukaribisha wivu wako katika aibu yangu ya kutokuolewa. Kama haujaoa, sema nakaribisha Mungu wivu wako katika aibu yangu ya kutokuoa. Kama unaumwa, anasema Mungu nakaribisha wivu wako katika aibu yangu hii ya kuumwa. Kuna jambo gani ambalo unaona kwako ni aibu na unataka umkaribishe Bwana kwa wivu wake? Ni ibada ya wakati ulioamriwa, ni maombi ya wakati ulioamriwa. Lazima kuna mtu anahudumiwa. Wakati ulioamriwa huwa haumwachi mtu aliye katika aibu yake, haumwachi mtu aliye katika uhitaji wake, huwa unamgusa mtu mmoja katika uhitaji wake. Ni aibu gani iliyo mbele yako? Ni aibu gani inayokusukuma hata ukaliitia jina la Bwana siku ya leo? Nataka niende mbele za Bwana nikaombe, na nataka na wewe nyanyua aibu yako leo. Nataka mtu mmoja anyanyue aibu yake kwa imani kubwa. Wakati huu ni mafuta ya Bwana yanamiminika, aibu yako itaenda kushughulikiwa pale ambapo utainyanyua aibu yako. Umwambie Bwana, hii ni aibu yangu. Kama hauna kazi, mwambie Bwana, hii ni aibu yangu. Kama hauna chakula, mwambie Bwana, hii ni aibu yangu. Ninakumbuka niliyafanya maombi haya, nilimwambia Bwana ni aibu yangu. Nilikuwa nachukia sana kutembea kwenye daladala miaka hiyo, nikiwa bado kijana mdogo. Nilimwambia Bwana, hii kwangu mimi ni aibu, mwingine inaweza kawa ni kawaida. Nilimwambia Bwana, mimi sijui. Tulipokuwa tukitoka kanisani, tulikuwa daladala zinakuja, tunagombaniana, tunapita madirishani. Nikaambia mimi sijui wenzangu wanajisikiaje, lakini mimi hii ni kwangu ni aibu. Nilimlilia Bwana nikaambia hii kwangu mimi ni aibu, mimi sijui wenzangu wanajisikiaje, lakini kwangu ni aibu. Nilimlilia Bwana kwa mzigo, nikaachilia na sadaka yangu, naikumbuka kabisa, niliachilia sadaka yangu na nikaona Bwana kama amechelewa, nikamkumbusha tena, nikaachilia sadaka yangu. Nilimlilia Bwana nikamwambia Bwana, daladala ni aibu yangu. Mimi sijajua wewe, yamkini inaweza isiwe daladala, si ajabu wewe kwako haikuathiri, lakini kipo kitu kinachokuathiri kama aibu. Lakini Bwana anataka kusikia watoto wake ambao watainyanyua aibu yao, watamwambia Bwana, hii ni aibu yangu, hii ni aibu yangu. Utakapomwamshia Bwana na kuliitia jina lake, itaje aibu yako. Ndio maana watu wengi tunapotakiwa kwenda mbele za Bwana, inabidi tuubebe mzigo, tuubebe ule mzigo. Ubebe mzigo kupitia ndani ya moyo wako. Shika na sadaka yako iliyobeba mzigo wa aibu yako, umwambie Bwana, hii ni aibu yangu. Nilimlilia Bwana ndani ya miezi michache sana. Bwana alinipa gari nikiwa mtoto mdogo sana, na nikawa nalimiliki ile gari. Nimemaliza form 6 tu, nina gari langu Mungu amenipa, ameiondoa aibu.
Mimi sijajua kama wengine walikuwa wanamlilia Bwana kama nilivyomlilia mimi. Yamkini kama tungeenda kwenye kundi lile la watu wote tuliokuwa tunaingilia daladala, tunapitia madirishani, yamkini wote tungekuwa tuna magari. Lakini si ajabu wakati mimi namlilia Bwana ninasema hiyo daladala kwangu ni yamkini mwingine aibu yake ilikuwa ni kitu kingine. Ndio kama hivi leo kila mtu ana aibu yake. Yamkini aibu yangu sio aibu yako, aibu yako sio aibu ya mtu mwingine. Kila mmoja anaenda mbele za uso wa Bwana. Ni wakati ulioamriwa. Bwana ameachilia mafuta ya kwamba yuko tayari kusikiliza aibu za watu wake. Ndio maana ni wakati ulioamriwa, ni neno la wakati. Mungu yuko tayari kusikia aibu za watu wake. Ni aibu gani unaotaka uipeleke machoni pa Bwana kwa wakati ulioamriwa? Mafuta yapo tayari. Wakati ulioamriwa ni kama kipindi kile ya kwamba maji yametibuliwa, mtu mmoja anayeingia anapokea uponyaji. Aibu yako leo ipeleke kwa Bwana, utashangaa jambo lile uliloliomba kwa muda mrefu sana, lakini unapopeleka hilo jambo hilo hilo kwa wakati ulioamriwa, huwa kuna majibu ya ajabu huwa yanatokea mpaka unamshangaa Bwana. Hata leo wakati ulioamriwa una majibu yako. Nataka niende mbele za Bwana niombe. Nataka uilete aibu yako katika upako. Mafuta haya na nguvu hii, achomeka na wewe aibu yako hapo. Ipeleke aibu yako kwenye maombi ya namna hii na utamwona Bwana. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa ajili ya ibada na maombi ya wakati ulioamriwa. E Mungu aliye hai, ninajua watoto wako wamebeba aibu zao. Aibu zao zimekuwa kubwa, kila mmoja kwa namna yake. Mwingine aibu yake ni madeni, mwingine aibu yake ni afya mbaya, mwingine aibu yake ni kutokuoa ama kuolewa, mwingine aibu yake ni kutokuwa na watoto, mwingine aibu yake ni mahali anapofanyia kazi, mwingine aibu yake ni aina ya biashara anayoifanya, mwingine aibu yake ni namna ambayo anayenenda katika watoto wake, watoto wake wamekengeuka, ni aibu yake. Roho Mtakatifu, ninaomba rehema na neema kwa wakati ulioamriwa. Watu wako e Bwana wanaachilia aibu zao katikati ya mafuta, katikati ya upako wako wa wakati ulioamriwa. Wakati huu ulioamriwa unaenda kuzibeba aibu za watoto wako. Roho Mtakatifu, asante kwa maana upo tayari kuzibeba aibu, kuzibeba zile aibu kama ulivyobeba aibu Kristo Yesu pale msalabani, ukapigwa uchi wa mnyama, ukazibeba aibu zetu. Tunazileta aibu zetu katika chako cha rehema, tunazileta aibu za watoto wako, nazileta kama kuhani kwenye kiti chako cha enzi. Mafuta yako uliyoachilia jioni ya leo katika ibada wakati ulioamriwa yamebeba aibu za watu wako, ninazileta kama kuhani kama zilivyo katika kiti chako cha rehema. Mungu aliye hai, kila anayeinyanyua aibu yake, we Mungu ni roho, unamuona mtoto huyu mahali alipo, unaijua aibu anayoipitia, unajua mazingira anayopitia, unajua fedheha anayopitia. Mungu aliye hai, wivu wako ukainuke, wivu wako uinuke juu ya aibu ya mtoto wako huyu. Wivu wako ukainuke ukampe chakula, wivu wako ukainuke ukamwondolee madeni, wivu wako ukainuke ukampe amani, wivu wako ukainuke ukamwondolee hofu, wasiwasi na mashaka. Wivu wako uinuke e Bwana, ukaondoe tabia mbaya, ukaondoe mawazo mabaya, ukaondoe kila kinachomsonga. Wivu wako uinuke e Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru sana kwa rehema na neema za wakati ulioamriwa. Ninakushukuru sana kwa milango na malango vilivyofunguka mbele yetu e Bwana, kama ulivyosema nasi kwamba ni wiki ambayo hakutakuwa na kikwazo mbele yetu. Baba, asante kwa maana milango imefunguka na unaifungulia aibu ya watoto wako hao ikufikie wewe. Unafungua malango yako, aibu zipite zikufikie Mungu wa kweli, ukamwokoe mtoto wako huyu, umtenge na aibu, umpe neema na kibali kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ni ibada njema sana, ibada kubwa katika ulimwengu wa roho. Amini tu ya kwamba aibu yako imeondoka. Amini tu ya kwamba tayari umepeleka hiyo aibu kwa Bwana. Mimi sijajua ni aibu ya namna gani, lakini wewe unajua. Mungu ni roho, anakujua vyema. Hata hiyo uliyoipeleka, kuna nyingine Mungu atapita, atazisearch, atagundua ni aibu ambazo wewe Mungu, wewe si ajabu ujue, lakini Mungu anazijua.
Anajua ulitakiwa uwe wapi kiuchumi na sasa uko wapi. Anajua hiyo kwako yawezekana ikawa ni aibu. Anajua kuna wengine ni aibu hata mahali wanapoishi, nyumba aliyoipanga ni aibu, lakini hana namna. Hujajenga, naona sijajenga na umri umeenda, ni aibu, lakini hauna namna. Lakini Bwana anaenda kuiona hiyo aibu yako. Bwana yuko tayari kunyanyua hasira yake juu ya aibu unayoipitia. Unaweza ukashika sadaka yako ya imani, sadaka ya imani ambayo unamwambia Mungu, utakapoitazama sadaka hii, aibu yangu iwe mwisho leo. Hiyo ni sadaka ya imani na utamuona Bwana. Basi utashika sadaka yako ya imani, utaiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.